Kaingia job, nilikuwa cowgirl, nilikuwa nauza shorts kwa club.
Wacha, ama uliwahi ni kidi ya show.
Walai. Ah, ah, eh! We!
Uko club gani? Naweza.
Naweza sema jina ya club?
Yeah, it's okay.
Nilianza job ya kwanza, nilianzia Skylux West.
Asikale zile times kwa nime make it.
Si unaona? Hapo nakwambia tu hatukupatana mahali.
And nilikuwa ghetto.
Hapo ilikuwa ya mabola mbaya.
Hiyo time niliwahi kuja Skylux once, na nilitwa na boys wangu fulani, best friend wangu alikuwa Stay Karen. Manzeni nikasikia tu zile mangoma za Eminem, Lil Wayne.
Bas.
I'm like, ala mimi narudi Pinky.
Hapo kulikuwa na maziwa.
Nipeleke Pinky Nyanza na steps.
Na Pinky nimecheza jam session mbaya. Nimeuza shorts for 5 years. Ikafika mahali tu nikaambia God, waki sitaki kudu hii wera.
Something must open up.
Sitaki tu, sitaki. Like niliacha job kama sijui nini nitadu kesho. Sijui mahali nitatoa rent, sijui, I don't know, but nikaambia God, just do something. Kidogo nimekaa nikaitwa road show. Kama dancer. Nimedance hii Kenya kwa hiyo lori. Hey, nimetingiza mbaya.
Makwese kwese.
Hey, nimepiga ajabu.
Malingala ni Awilo Longomba.
Ah, nimezipiga. Sasa ikakuwa kuna MC anaitwa MC Sheriff the Entertainer.
Sheriff, I think Sheriff namjua.
MC Sheriff akaniambia, Kartel, hivi unaongeaga wewe? Hebu jaribu kwa MC. Mpaka nikamjibu, nikamwambia, sasa unaniambia nini wewe? Mimi napenda kudance, usijaribu niambie. Sasa nitaambia nini watu? Akaniambia wewe jaribu, nikakataa. So the day female MC wa hiyo aligonjeka. Nikapewa mic, nikaambiwa ni aje?
Shika.
Jaribu.
Leo ni wewe.
We, mablanda. Day one, huyo MC Sheriff.
Unataja nako matka uchumi.
Na mpaka patie BAMBA ya ilikuwa noma.
What? Ladies and gentlemen, of course, hanging around, of course, with the queen on the mic itself. Ladies and gentlemen, Kartellah Maicy live on the show tonight. Later on, we'll be telling you where you'll be finding, of course, on Radio 47, TV47. This is the home to be. This is the place to be. We will definitely see you after the short break.